Good morning, good afternoon, good evening. I greet you all wherever you are according to the time and location. Look now, we are preparing breakfast. Have you seen this? Fresh from shamba. We are preparing breakfast. We are cooking this pumpkin. We are mixing with maize. I have already collected from the shamba where I was planting my fruits. You know now, food first. After the job, food. Hapa ni papa kajikoni pangu hapa. Hapa tunapikiaga chako hapa, tunapikiaga kuni hapa, tunapikiaga chako hapa. Paona hapa. Karibuni tule maboga, karibuni tule maboga. Haya maboga tunapika na mahindi, tunakula. Tukila hapa ndo imetoka hiyo. Si unajua mambo ya kijijini. Sisi wenyewe tuko kijijini sana huku. Tunamshukuru Magufuli tuletea umeme. Kwa hiyo tuko very bush, remote area. But this is our life. This is our life. I can't force. This is our life. Sina kabati. That is my vyombo. Sina kabati. This is my kitchen chair. Sina kabati. So I can't force life. And I can't fake. This is my life. Now I am preparing what? My kitchen, my new kitchen. So this is my food today, this morning. If I eat now, till jioni now, till jioni. You see, now you come, I will give you one. If I want to sell, also I used to sell. If I sell this one is 3,000 shillings, Tanzanian shillings. This one, let me show you. See how big it is. You see? You see this? Three Tanzanian, 3,000 shillings. Others 1,000 shillings. And this one, 1 5 shillings, thousand shilling. This one, 1,000 shilling. This one, 5,000 shilling. This one, 2,000. You see, you seen this? This one too is very long. This one, 2,000 shillings. So I used to sell too. I get money for buying tomato because me, I don't cultivate tomato and onion you are going to buy. So when I sell this, I used to buy tomato, onion, etc. So I welcome you to eat. I'm cooking, then I welcome you to eat. Eat fresh, eat fresh, eat fresh food for your health, for your kids' health, for your health, for your kids' health. This is my compound, oh, my compound, oh. This is the door to go to my kitchen, oh, my new kitchen, oh. You see my new kitchen, that one. Karibuni sana tupike tule jamani. Karibuni tupike tule, tule malombe. Haya tunaita malombe haya. Kwa Kingoni tunaita malombe. Na haya tunaita haya bwana kwa Kingoni bwana. Si anaitwa manini vile? Kwa Kingoni nimesahau. Isi akipita Mngoni hapa atatusaidia. Maboga, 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 maboga. Maboga, maboga. I say imenipiga chenga. Kwa Kingoni maboga nimesahau inaitwaje, lakini kwa Kiswahili tunaita maboga hivyo hivyo. But mahindi kwa Kingoni tunaita malombi. Malombi gavisi. Haya ni malombi gavisi haya. Malombi mahindi mabichi. Malombi gavisi. Wanyakyusa wanaita ifelompe fevisi. Kibantu hicho unaona eh? Ukifuatilia lugha ya Kibantu utajua, ukiangalia lugha za makabila utajua hawa ni Wabantu. Lugha ya Kiswahili imekuwa originated from Bantu languages. Kwa hiyo ukisikiliza zile lugha za Kibantu zile utajua lugha hii ni lugha hii inahusika na Wabantu, lugha hii haihusiki na Wabantu. Maana kuna Wabantu, kuna Wakushiti, kuna nani huko ndani huko, unajua haya ni mambo ya lugha hayo. Kwa hiyo ukiangalia maneno kwenye misamiati unaangalia unakuta kabisa kwamba lugha hizi ni lugha za Kibantu. Hizi lugha ndizo zimezaa lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo Wanyakyusa wanasema efelombe fevesi. Sisi Wangoni tunasema malombe gavisi. Umeona hapo? Kwa hiyo unakuta hizo felombe, malombe, gavisi, fevesi. Umeona hivi vitu hivyo? Mambo ya lugha hayo. Wataalamu wa Kiswahili watakuwa wananielewa. Ndio maana sijui Kiingereza. Mi bomba mtaalamu wa Kiswahili balaa. Yaani wewe leta mzungu wako hapa nimfundishe nimbadilishe. Mi mtaalamu wa Kiswahili balaa, ogopa yani.
Lakini haya mambo ya ngelingeli haya sio Kiswanglish, ndio hivyo tena. Karibu tule mahindi hapa breakfast na maboga. Haya maboga nimeyasahau kwa Kingoni, nitatafuta nikipata nitakwambia. Lakini wewe weka komenti yako hapo chini. Kama wewe unakumbuka kwa Kilugha tunahitaji maboga kwa Kilugha tunahitaji, basi wewe utaniambia pia, unikumbushe, maana tunafundishana tu hapa. Kwa hiyo hamna mtu anayejua kila kitu. Me, I love you. I just wanted to show you what I'm going to eat this morning as my breakfast.